Kisa Media, pamoja tunaangaza.
Halmashauri zimekuwa hazitengi fedha za kutosha kwa ajili ya elimu ya watu wazima. Sasa ninawaagiza wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wote, na kwa maana hii halmashauri zote za mkoa wa Mara kuhakikisha katika kila bajeti wanatenga fedha kwa ajili ya elimu ya watu wazima. Nitafuatilia kwa karibu sana utekelezaji wa agizo hili. Changamoto nyingine iliyoainishwa ni kutokuwepo kwa taarifa sahihi za idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika. Wengine wanasema na kuhesabu, KKK. Tunaambiwa hatuna takwimu sahihi. Sasa ninawaagiza wakuu wa wilaya wote kuhakikisha kuwa wilaya zetu zote tunakuwa na taarifa sahihi za wananchi wetu wasiojua kusoma, kuhesabu na kuandika. Siku zote tunasema ili uweze kuwa na mipango na uwe na taarifa sahihi, ikiwa ni pamoja na kuwa na statistics sahihi. Sasa ili halmashauri muweze kuweka mipango thabiti ambayo iko informed kwa ajili ya kukuza elimu ya watu wazima, lazima starting point yenu ni kujua idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika. Sasa inasikitisha kama wilaya zetu hazina takwimu sahihi. Ninawaagiza mfuatilie hilo kwa karibu, tuwe na hizo statistics za uhakika. Changamoto nyingine mliobainisha ni baadhi ya wazazi kutoona umuhimu wa kuwapeleka shule watoto na wengine kutochukua hatua zozote pale watoto wanapokuwa watoro shuleni. Ninaagiza watendaji wote wa serikali kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya kitongoji au mtaa kuhakikisha wanakuwa karibu na shule na wakuu wa shule na kuchukua hatua pale ambapo wakuu wa shule watatoa taarifa za utoro kwa wanafunzi katika shule zao kwa sababu zozote zile. Wazazi wachukuliwe hatua. Nitoe onyo kwa wazazi kutokucheza hata kidogo na swala la kupatia watoto elimu. Swala hili likienda sanjari na kuhakikisha kuwa tunawapa watoto chakula wanapokuwa mashuleni. Tumefanya kikao, tunaendelea kufanya vikao, toa maelekezo na ninaendelea kutoa maelekezo kwa watendaji wa serikali pamoja na wazazi na wananchi wote wa mkoa wa Mara kwa jumla, tuhakikishe kuwa watoto wetu hawa wanapata angalau mlo mmoja wa chakula wanapokuwa mashuleni, angalau mlo mmoja kwa siku wapate. Chakula hicho unachompatia mwanao ale shuleni ndicho hicho hicho ambacho angekula mwanao akiwa nyumbani.
Tofauti hapa tu ni kwamba tunasema kipeleke shuleni, akitumia akiwa shule. Sasa kumekuwa na wazazi ambao kidogo wamekuwa wakikaidi hili. Ni waahidi kwamba katika hilo serikali ya mkoa tutakuwa wakali kweli kweli. Hatutapepesa macho hata kidogo. Tutakwenda sambamba na mzazi ambaye hataki kumpa mtoto chakula. Kuna wale wengine wanasema unaenda nao fang fang, kuna mwendo wa kunyakua nyakua ule, ukipigwa kwata ili mpeleke chakula shuleni watoto wapate, kwa mimi mkuu wa mkoa sawa tu, wala usije kulalamika kwangu, kwa sababu unapomwacha mwanao umemzaa mwenyewe, unamwacha anashinda njaa siku nzima. Watoto wengine wanaondoka hata hawajapata kifungua kinywa wakati wanaenda shule, anashinda siku nzima, bado unategemea huyu mtoto asome na kuelewa kweli? Mazingira mengine tunaambiwa hata walimu hujitolea na kuwapa hata juisi watoto wanaoona wamezidiwa, au basi kile chakula alicho jifungashia anampa mmoja anayeona amezidiwa, na wazazi wapo. Hilo halikubaliki hata kidogo. Tujizatiti kuhakikisha kuwa tunahudumia wanetu. Ndugu wananchi, kabla sijahitimisha hotuba yangu siku ya leo, naomba pia nitumie fursa hii kama alivyotukumbusha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Butiama, nami nikukumbusheni pia kuwa mwaka huu tunalo zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, alikwisha kutoa tangazo la uchaguzi huo. Kwa mujibu wa sheria, tangazo hilo lilitolewa tarehe 15 Agosti pale Dodoma. Tunatarajia kuwa uchaguzi huo utafanyika tarehe 27 mwezi Oktoba. Sasa naomba nitoe rai kwenu kujitokeza kwa wingi katika kujiandikisha na kugombea nafasi mbalimbali. Ni haki kwa kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea kushiriki katika kuchagua au kuchaguliwa wakati wa uchaguzi ule. Mwezi ujao zoezi la kujiandikisha kwenye vijiji na mitaa na vitongoji vyetu litaanza rasmi kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 20. Tarehe 11 hadi tarehe 20 tujitokeze kwa wingi kama tulivyojitokeza kwa wingi wakati wa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Na hapa naomba nikujulisheni kuwa, au nitoe ufafanuzi tu kuwa kule kujiandikisha tulikofanya na kile kitambulisho cha kupigia kura tulicho nacho, vile havitumiki katika uchaguzi huu wa Novemba. Vile vitatumika katika uchaguzi wa mwakani.
Kwa hiyo ili uweze kupiga kura Novemba 27, basi tunapofungua lile zoezi mwezi ujao, hakikisha unajitokeza na unajiandikisha. Tunafahamiana jamani?
Kwa habari za ukweli na uhakika, usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Kisa Media, pamoja tunaangaza.